Ya kijana mmoja mweu mmoja hivi katokezea juzi hapa. Na kijana mmoja mweu mmoja anaitwa Ezekiel sijui nini.
Anajiita Pastor Emmanuel yule.
Nimekupata mama. Kwanza naomba nikusahihishe. Mimi sijiiti Pastor Emmanuel. Nimeona pale unasema yule anayejiita. Mimi sijiiti Pastor Emmanuel. Mimi ndiye Pastor Emmanuel Ezekiel. Kwa hiyo sijiiti. Hiyo naiweka sawa.
Alafu huyo popo anaanza kusema mimi Mbarikiwa na kupenda, mwana wa joka, shetani uliyelaniwa, wala sihitaji hata upendo wako, nenda kwa mizimu yako, kapenda nani?
Mimi ninaongea na mchungaji mwenzangu ambaye ni Mbarikiwa Mwakipesile kumshauri ya kwamba kama kiongozi hapaswi kutoa neno lile lile kutoka mdomoni. Biblia inasema tuweke mngojezi kwenye ndimi zetu. Huwezi kusimama kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii ukatoa kichwa cha habari kinachosema Biblia ni kitabu cha shetani, na ukatoa utangulizi wa utafiti na maneno ya kutetea kichwa chako cha habari ya kwamba Biblia ni kitabu cha shetani.
Kinajiita mchungaji mwenzangu, kinaweza kawa kichungaji. Unaweza ukachunga watu kama wewe, una watu kama wewe. Yaani wewe ukawe mchungaji mwenzangu, mimi na wenzangu, yaani na wenzangu kama wewe, kibaka wewe, muhuni wewe.
Mitandao ya kijamii ukatoa kichwa cha habari kinachosema Biblia ni kitabu cha shetani, na ukatoa utangulizi wa utafiti na maneno ya kutetea kichwa chako cha habari ya kwamba Biblia ni kitabu cha shetani. Hiyo ndio nataka kumshauri kama kiongozi. Huwezi, yani hiyo inatosha tu kutokusikiliza video nzima. Mimi nimeisikiliza yote, lakini haifai kwa kiongozi kama yule, kwa mtu ambaye anaheshimika, kuleta kichwa cha habari kinachosema Biblia ni kitabu cha shetani, halafu tengeneze mambo ya kutetea kichwa chako cha habari. Haipo hiyo.
Nani aliyekutuma? Kwanza koma kuniita rafiki yako. Sina rafiki nyoka kama wewe. Ewe mwana wa joka uliyelaniwa. Kusanya maaskofu na wachungaji, nyoka pamoja na wewe. Lakini nataka nikwambie, mkiniua nimeshinda, mkinifunga nimeshinda, mkinitesa nimeshinda. Wewe uko kwenye umoja wa CPCT, umoja wa minafiki na mijoka, lakini mimi niko kwenye umoja wa wenye haki, na huo umoja hata usipotambuliwa kwenye serikali hii unatambuliwa na Jehova aliye hai. Pumbavu.
Mimi sina ubaya kabisa na mume wako Mbarikiwa Mwakipesile, sina ubaya naye.
Nyoka huyo akawe rafiki yangu, nyoka huyo. Nyoka huyo akawe. Mimi nilikuwa namshauri mchungaji mwenzangu, mimi na vindevu kama vya mbuzi mimi.
Nikupatie kitabu cha Mithali 13 mstari wa 8. Inasema umaskini na fedheha zitampata yeye akataaye kurudiwa. Wewe umekataa kurudiwa, wewe umekataa kushauriwa. Nataka nikuambie mimi ni nani. Google. Mimi nimegoogle kukujua ni nani, alafu Google ujue kwamba mimi ni nani. Huwezi kusema kwamba tu kale ka kijana kale kanini kapopo, yule popo mpumbavu mjinga Yezebeli si na nini. Shame on you. Huwezi kusema maneno kama hayo kwenye madhabahu ya Bwana. Watu wamekuja kusikiliza Injili. Ungetafuta hata basi hata kipindi kule kwenye YouTube yako ukae unijibie, lakini sio kwenye madhabahu ya Bwana. Watu wamekuja kuombewa, wana shida, wana nini, unasimama unaanza kutumia masaa 4 ibada nzima. Mimi nimesoma nidhamu ya utumishi na nimesoma vyuo mbalimbali.
Ukawaambie na wachungaji na maaskofu wenzio kwamba hii ni namba nyingine. Atapambana na Mbarikiwa. Mimi nilikwambia mimi ngumi moja tu. Anakaa milele, atabaki anakuna kuna vindevu tu. Anakuna kuna vindevu tu. Ya kuchia, oh, ngumi ndo ige. Yaki, ngumi ndo ige. Tutapambana mwaka mzima mpaka nione hii vita itakakoisha. Mmoja atakufa au mchungaji atakufa au wakikosi watakufa au atafungwa. Unasikia? Akina Emmanuel Ezekiel wa kwanza. Wa kwanza. Nitashtaki kwa wachungaji. Tutakuwa Kusanya wachungaji, tutakusanya maaskofu, tutakusanya CPCT, tutaenda wizara ya mambo ya ndani. Wewe
14. Wewe umesoma wapi? Weka vyeti vyako. Mbarikiwa, weka vyeti. Au unawahubiria watu tu, unawahubiria watu bila ufahamu. Weka vyeti. Nataka nikwambie, weka vyeti. Unaona cheti kwa mfano hichi. Umeona kwa mfano cheti hichi ni ICM. Ulidhia chuo cha ICM. Mimi nimesoma discipline ya mtumishi. Kuwa na discipline ya mtumishi. Nimesoma hii hapa. Umeona hichi? Hiki cheti hichi. Unakiona hichi cheti hichi? Hichi. Julai tarehe 30 Agosti 2003. Mimi ni wajana. 2003 ni lini? 2003, moja ya cheti changu hichi. 2003 nimeanza kusoma zamani neno la Mungu. Kwa hiyo naongea kitu ambacho nakielewa. Sisi tumekushauri na uko tayari kushaulika. Ninakujua, nimebidi nikugugo. Umesema ya kwamba atakaye kugusa tu wewe utaonekana. Mbona wewe kunagusa watu wengine? Mbona wewe mchungaji huko unaumiza mioyo ya watu? Yaani wewe mbona umegusa Kakobe, umegusa Joe David, umegusa Gwajima, umegusa nani? Haikawa haitoshi, umegusa viongozi wa serikali, si usalama wa taifa, rais, watu mbalimbali. Isitoshe unagusa mpaka waimbaji wenzio. Watu wamejikalia kimya, wanakuangalia. Unaonekana sasa kwamba wewe uko right. Uko right vipi? Yaani hapo ulipo ulikuwa unatakiwa upelekwe kwenye psychiatric department. Yaani huyu ni wa kupeleka kwenye psychiatric department. Achunguze ufahamu wake kwanza, akili yake kama imekaa sawa.
Wewe nenda zako huko. Nenda kakusanya CPCT. Nenda kakusanya wachungaji. Nenda huko wizara ya mambo ya ndani, huna cha kunifanya wewe.
Tunakushauri, hatutaki upate matatizo. Wewe ni mchungaji mwenzetu, si ni wachungaji. Unasimama unatukana CPCT, unatukana wapi, unatukana nini? Nakupa utaratibu. Wewe unasema sisi ni watu wa haki. Sisi ni umoja wa haki. Ninakujaribu kuelekeza hakuna umoja wa haki. Sisi tunakuonyesha utaratibu kama wachungaji. Fanya hivi, hutaki. E bwana, acha kutukana watu, acha kukashifu watu. Haitoshi umekuja kukashifu waimbaji, umempiga mwimbaji mwenzio Martha Mwaipaja, umempiga Boni Mwaitege, wote wamejikalia kimya. Mimi nimekuja kukuambia, na hata kilichonitoa ni baada ya kuona ya kwamba umeposti kusema kwamba Biblia ni kitabu cha shetani. Nikasema haiwezekani, huyu mtu ni nani yuko nyuma yake? Kwa hiyo nataka nikuambie my friend, tutakushauri whether you like or not. Wewe unatumia mitandao ya kijamii kuwashambulia watu. Sisi video tunazitoa wapi kama hujaziposti wewe? Tunatoa wapi? Tukikushauri unakuwa mkali. Wewe ni CDF wewe. CDF gani huna kifua cha kubeba? Huna kifua cha kubeba. Ukiguswa kidogo tu unakimbia, unawaka, unakimbilia madhabahuni. Hey, we mjinga, pumbavu, mzomeeni huyo. Oh, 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 oh.
Pumbavu. Serikali haitambui umoja wa wenye haki. Mabaraza hatambui umoja wa wenye haki. Pumbavu. Mbingu zinatambua umoja wa wenye haki. Mbingu zinasema watakatifu waliomo duniani hao ndio walio bora, hao Bwana anapendezwa nao. Wewe unahangaika na umoja wa CPCT? Never forever, sitakuweko umoja huo. Piga kelele, sema pigwe.
Apigwe.
Sema pigwe.
Pigwe.
My friend, nataka nikupe andiko lingine, Mithali 15:32. Akatae maonyo huidharau nafasi yake mwenyewe. Tutakushusha thamani. Wewe unasema kwamba mimi nataka kukuua. Unakonvinsi watu nataka kukuua. Mimi siishi kienyeji. I warn you. Mimi siishi kienyeji. Mimi mnavyoniona hapa nina mwanasheria wangu anayenisaidia katika masuala ya sheria. Siishi kienyeji, ni msomi. Nina mwanasheria wangu, nina daktari. Nikipata mafua, nikikohoa, nainua simu, daktari namuuliza kuna nini, ananiambia tumia dawa hii, ikizidi njoo ofisini, naenda. Nina baba yangu wa kiroho anayenisaidia.
Nitakuweza Mbarikiwa. Wewe. Soma wewe. Soma wewe, fuatilia watu wangapi wamejaribu Nigusa wewe. Nyangalo tofu wewe, nyangalo tofu wewe. Na vindevu umeviweka weka wewe. Umgeuze Mbarikiwa. Mbarikiwa hana hatia. Lengo lilo nalo numfanye Mbarikiwa, tumtishe aingie CPCT. Siingii.
Wewe umeshindikanika, wewe umetumika. Ulikuwa na mchungaji Deo Rubara pale Sinza, Sinza Mori. Deo Rubara akakushindwa, akakufukuza kwa tabia yako mbaya. Baadaye ulikuwa unatumika na Ramsi Ngonjera yule umetumika naye, Ramsi akakushindwa, akakufukuza. Sasa huku unachukua, umekusanya watoto wa watu, umewaweka hapo vijana, unawarisha sumu. Nimeona Jumapili unawakilisha kwamba bwana, fatisheni maneno haya, mimi hata iweje sitarudi nyuma, nendeni mkatengeneze makripu. Nyie kikosi kazi, achaneni na huyo baba, anawapoteza. Huyo baba achaneni naye. Huyo anatakiwa awe kwenye psychiatric department, anasaidiwa, hayuko sawa. Huwezi kuongea maneno kama hayo. Watu wanakushauri, mamilioni ya watu wanakushauri. Wewe ni nani usishauriwe? Wewe ni nani tusikushauri? Wewe ni nani? Tutakuambia whether you like or not, kwa sababu unakaa kwenye mitandao kuwataki watu, na sisi tutakaa kwenye mitandao hiyo hiyo kukushauri. What goes around comes around.
Siingii umoja wa wanafiki, siingii. Siingii. Siingii umoja wa machawa, siingii.
Unasema yaani mtu anayekugusa tu anataka kuniua, anataka kuniua. Wewe nikimpigia mwanasheria wangu nikamwambia mwanasheria, hebu nifungulie mashtaka huyo, alete ushahidi wa maneno wa message, alete ushahidi wa maneno wa message wa kila kitu kinachoonyesha mimi nataka kukuua. Nikuue una nini? Ukigusa tu serikali wanataka kuniua. Serikali ipi inayoua watu wake? Serikali ipi? Kazi ya serikali ni kulinda watu na mali zao. Ukikaa kwa kutulia, hakuna mtu atakaye kugusa. Umekaa hapo unawafundisha watu harakati. Jumapili umelia machozi kwa sababu ya Alex, ambaye Alex ni mtoto wako wa kiroho, ambaye huyo huyo umemfundisha ukatili. Do you think ya kwamba mke wake anasema nini sasa hivi? Watoto wake, baba yake mzazi, hao watoto wamejaa hapo, ni vijana vijana tu. Inawezekana wazazi wao wamewakanya, wanangu, ninawaombeni msiende lile kanisa, msiambatane na huyo baba, alishashindikanika. Watoto hawasikii, wanakuja kwako, unawafundisha uharakati wa kwenda kutukana watu. Na waambia nyinyi kikosi kazi, hao wa gospel true gospel, hao wa true gospel, au vijana wakina Betha, kuweni makini, chukueni hatua, achaneni na huyo baba, atawakimbia. Mtakamatwa na hakuna hata hamtamuona huyo baba. Kila mtu atabeba msalaba wake, mtawekwa ndani, mtajishangaa. Kwa hiyo nataka niwaambie ukweli bila kuwapepesa macho. Huyo baba hayuko sawa.
Mtanitisha na mikesi mingapi? Nifungulieni kesi. Ikiwezekana kila siku niwe naenda mahakamani. Alafu nikija kufika mwisho nitaacha kwenda mahakamani wala polisi. Nitalala ndani tu. Nitawatuma wanakuja kunikamata, naenda jela. Nikifika kule sitaki kwenda polisi wala mahakamani. Nakaa kule kule jela. Twende mahakamani, siendi. Nalala chini. Unapiga mpaka mnaua, mnasema mmenipa lift.
Huwezi kutumia masaa 4 kumhubiri mtu madhabahuni, unatukana, unaachilia matusi ya nguoni, matusi mabaya mabaya. Lazima tukuambie kuna kitu kinaitwa nidhamu ya utumishi. Nimekuonyesha moja ya certificate niliyosoma hii hapa ya discipline ICM, moja ya somo. Nina vyeti zaidi ya 14. Weka cheti chako hapo tujue kwamba huyu mtu ana elimu yoyote. Kuna andiko linasema umejitenga, umejiweka pembeni. Wewe mwenyewe umejiweka pembeni, unasema unapata, mimi napata matatizo, hakuna mtu wa kuni, nyie wachungaji siwaoni, hamnitetei. Sasa mimi nimekuja kukutetea na kukupa ushauri. Mke wako jana analia sebuleni. Mke wako analia sebuleni, anasema jamani, siku hii nilikuwa hii nyumba ninalala vizuri, sasa silali vizuri, mpaka nimefika mahali najutia siku yangu ya kuzaliwa. Nafanya maombi kama maombi ya Ayubu kwamba na ilaumu siku ambayo mama yangu aliletewa taarifa, alitunga mimba. Mke analala kwa shida. Msilale kwa shida kwenye nyumba, badilikeni.
Achaneni na hayo mambo, huo mfumo ambao wa kuchambua watu, kuchambua serikali, kuchambua nini, kutukana watu, waimbaji, mpaka waimbaji wenzio. Alafu yeye akiguswa tu, yeye anasema nimechokonolewa. Anakuja na waka kama zomea, zomea. Tunazomeaje? Ukiguswa tu kushauriwa utaki. Uko sawa wewe hapa? Hapa uko sawa? Mwakipesile uko sawa? Unataka kuwa ni zaidi ya watumishi wote wa CPCT ambao umewatukana juzi Jumapili na kuwaambia kwamba ni genge la wahuni, ni machawa. Siwezi kujiunga nao machawa wa nini, wahuni tu. Ajitengae na wenzake hutafuta matakwa mwenyewe. Mithali 18 mstari ule wa kwanza. Kasome. Nataka nikuambie ukweli, tutakushauri. Tena mimi nakuweza. Tena nakuambia kuanzia leo, ukiweka clip naweka clip. Ukiweka clip naweka clip. Lazima tukushauri na tutakushauri mpaka ukae sawa, uelewe ya kwamba huku unakosea, unakengeuka, urudi kwenye mstari kama mtumishi mwenzetu.
Narara. Mnapiga mpaka mnachoka, mnasema huyu
Kikosi cha injili chizi wewe.